Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu manager Diamond Platnumz Babu Tale. Kama ambavyo unafahamu, tayari tumeshampumzisha mke wake katika makazi yake ya milele kule Mkuyuni mkoani Morogoro. Sasa kuna taarifa zingine ambazo tumefahamishwa na WCB kwamba Babu Tale tayari ameshatia nia na anahitaji kugombea ubunge katika jimbo la huko Morogoro vijijini ambapo amezaliwa, kule ambapo tulienda kumstiri mke wake katika makazi yake ya milele. Story zimekuwa nyingi sana, kila mmoja amekuwa akizungumza lake kwa upande wake, lakini yote heri. Watu wanasema kwamba da, yani umefiwa mke juzi, alafu leo tena umeanza mambo ya kutia nia sijui kugombea ubunge. Lakini tukizungumza katika uhalisia, hata kabla ya mke Babu Tale kufariki, Babu Tale alikuwa ameonyesha nia kutaka kugombea ubunge. Mimi nakumbuka nimekuwa nikimfuatilia hata kabla hatujajua kama mke wake anaumwa au mke wake kufariki, alikuwa akiposti amevaa hizi jezi za CCM na kusema kwamba anagombea ubunge. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa WCB Wasafi, wao waliposti picha Babu Tale amevaa shati fulani ya kijani na suruali nyeusi na kuandika, changamoto ni sehemu moja katika maisha yetu wanadamu, hivyo kwa changamoto na mitihani unaopitia isikufanye ukate tamaa, isikufanye urudi nyuma. Sisi tuna imani na wewe na tunaamini unaweza, kwa sababu sifa zote za uongozi unazo. Kwa kipindi chote tumefahamiana, umekuwa dereva mzuri kwetu na kwa jamii pia, na hili liko wazi. Ni muda sasa wa kuwatumikia wananchi wa mkoani kwako Morogoro vijijini. Ushatia nia kugombea ubunge Morogoro vijijini, hivyo changamoto na mitihani ulionayo isikufanye urudi nyuma. Inuka, pangusa vumbi, anza safari, nasi tuko nyuma yako bega kwa bega kuhakikisha lengo lako linafanikiwa. Babu Tale, mbunge mtarajiwa Morogoro vijijini. Wakaweka ile hashtag ya Go Tale, nenda Tale, hapa kazi tu, Tanzania ya sasa. Alafu wakawatagi pale Ikulu na mawasiliano, lakini pia wakawatagi Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania. Umeona hiyo ndio ilikuwa post ya WCB Wasafi. Lakini kwa naona pia nimemwona Mkubwa Fella pia aliposti akamwandikia maneno ya hivyo kama ambavyo yameandikwa hivyo. Lakini pia niliona hata caption ya Juma Lokole alimposti akasema, Babu Tale nakuita tena Babu Tale, mrugulu wa kwanza mwenye kitambi. Mungu kakupa kitu usikiache kitumike baba. Mungu kakupa kauli nzuri, basi sema na wananchi wako. Na imani na wewe kubwa sana. 2020 akampigia ile makofi akasema, watumikie watu wako wa Morogoro vijijini, wanakupenda baba. Ilikuwa ni caption pia Juma Lokole akijaribu kuweza kumwambia yale maneno kama ambavyo alikuwa akiambiwa na Wasafi. Sema yeye ameamua kuandika caption yake, hajaamua kukopi kama watu wengine ambavyo wamekopi caption ya Wasafi. Lakini comment zimekuwa za tofauti, nyingi zimekuwa za tofauti, na kila mmoja amekuwa akizungumza lile ambalo anaona kwa upande wake liko sahihi. Lakini taarifa ndio hiyo, tayari Babu Tale ametia nia ya kugombea ubunge kule Morogoro vijijini, nyumbani kwao kule alikozaliwa. Kwa hiyo watu wa Morogoro mumpokee, na wanapokuwa wametia nia wanaenda katika mchakato wa kuchaguliwa na chama. Sasa kama chama chenyewe kitaamua kumpitisha, and then ndo wanakuja kupambana na wabunge ambao watakuwa wamepitishwa na vyama tofauti tofauti pia ili kugombea nafasi hiyo. Kwa hiyo hatujajua kama chama chake cha Mapinduzi tayari kimeshampitisha katika zile kura za maoni. Kwa hiyo wacha tuone itakuwaje. Tutazidi kukufahamisha katika taarifa ambavyo zitakuwa zikitoka kadri ambavyo mchakato utaendelea. Lakini kwa mujibu wa Wasafi wanasema wao wanamwamini Babu Tale na wana imani na yeye. Kama ameweza kusimamia toka Wasafi inaanzishwa na msimamia Diamond mpaka leo ni miaka 10 na mambo yamekuwa mazuri kabisa na wanaona kabisa kazi zinafanyika, basi wana imani watu wa Morogoro vijijini wamepata mtu sahihi. Lakini kwa upande mwingine comments zinasema, Babu Tale, mbona mapema sana, hata hujamaliza siku 10 toka ulipomzika mke wako tena unaanza kupostiwa katika mitandao kwamba unataka ubunge. Hebu tulia kwanza. Kuna mmoja anasema Tanzania, anaitwa Tanzania underscore boy, alicomment akasema kuna kitu hapo. Mwingine akasema nani atawasimamia wasanii sasa Tale jamani, kwa nini umefanya hivyo? Meneja mwenye nyumba nzuri kuliko mameneja wote East Africa, halafu kwao mapazia ya madirisha tu hamna. Da, kweli WCB for life alivyoiandika, sio WCB for life utacheka mwenyewe. Yeye alikuwa anajaribu kuweka hisia zake, I think ni vile ambavyo labda alipaona kwa Tale alivyoenda Morogoro, mimi natufahamu, lakini ndicho ambacho ameandika. Kwa hiyo wengi wanampongeza, wanasema kama ukiwa na karama ya hivyo unahisi kwamba unaweza kuongoza watu, basi nenda kawatumikie watu. Tumeona maongozo ya WCB, amesimamia kazi za wasanii wote akiwepo Diamond Platnumz na mambo yamekuwa yakienda sawa. Maybe labda kwa wana Morogoro atawafaa, lakini hilo tunawaachia wana Morogoro, hatuwezi kuwa wazungumzaji.
Katika hilo kwa sababu sisi sio wana Morogoro, si ndio? Lakini story iliyopo ndo hiyo, nikasema si mbaya, na wewe pia unaweza ukawa una lako la kusema katika hili. Drop comment yako alafu sisi tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.